Kuna vibaka wadogo wadogo, hasa hasa ni watoto. Mzazi anajua kabisa mtoto wangu huyu kibaka, mwizi, mdokozi kwa vitu vidogo vidogo, lakini mzazi anamtetea sana mtoto wake.
Kibaka.
Sio mwanangu, hajafanya fulani. Ndio mambo aliyokuwa hapa, ila watoto vibaka wa huu.
Umeshaibiwa nini labda?
Anti, mimi sijawahi kuibiwa, ila
Kuna mtu ameshachomwa kisu hapa?
Mfano wa mama wamemfanyizia.
Ah, bana.
Tunataka ulinzi shirikishi iwe imara, usiku wote wao wanatembea ili kulinda watu.
alafu
Tunazitoa zile zifanye kazi.
na hao walinzi sisi tu wanapita kila mwezi kuchukua hela zetu
Ambayo ni shilingi ngapi?
1500. Alafu kila siku watu wanaibiwa, watu wanachomwa visu. Hasa sasa huu mtaa upiti saa 6, hata saa 4 yenyewe ukipita ukabahatika kupita peke yako, shukuru Mungu.
Habari.
Salama vipi?
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima, tunakufahamu kama nani?
Mama Rosemary.
Mama Rosemary. Mama Rosemary Lango. Okay, sawa. Tuambie Mama Rosie, shida nini? Ilikuwaje mpaka ukafanywa hivyo?
Usiku nilikuwa nimetoka kwangu na mwanangu na kuja kumwangalia mwanangu kwa sababu sijamuona. Nafika mitaani pale nikavamiwa na watu wanne.
Vijana wa kiume.
Jana hewa wakani wale kama sio 18 wale 19.
Kama miaka mingapi?
Wakubwa wakubwa wakanikaba kwa nyuma, mwanangu wa kiume akakimbia, akakimbilia huku. Mimi nikipiga kelele siwezi kwa sababu wamenikaba shingoni. Wananiambia nitoe simu, simu niko sina, niliacha nyumbani.
Walichukua kitu gani cha thamani kwako?
Hajachukua chochote zaidi ya kunipiga tu, nikaenda kushonwa basi. Wachukue nini?
Ilikuwa lini hiyo?
Juzi.
Tarehe ngapi labda kama unakumbuka?
Tarehe ngapi ilikuwa?
Leo tarehe 8.
Ilikuwa Jumapili 6.
Okay.
Ndio hivyo.
Ulienda polisi?
Nimeenda polisi, ala karatasi ninayo ndani, siwajui nitaenda kumkamata nani. Na karatasi ndani, nimeenda hospitali.
Wanakusaidiaje sasa kama polisi kukamata ambao wamekufanyia uhalifu?
Mimi nilienda tu kuchukua nani Theophilini ndio hospitali basi. Basi kwa sababu siwajui, huwezi kuchukua labi mtu mjui.
Humkumbuki hata mmoja na maana.
Hata mmoja simjui, wote wamevaa fulana nyeusi, nitajuaje usiku? Alafu washakukaba kwa nyuma. Basi.
Pole sana.
Haya, asante, nashukuru.
Sawa.
Hivi pengine napita wananiona hivi mama tumemkaba jana. Lakini mimi siwajui.
Okay. Pole sana.
Haya, asante, nashukuru.
Moja kati ya kero ambayo inapatikana mtaa huu wa Ngonyani ni vibaka wadogo wadogo ambao wana tabia kukwapua kile ambacho uko nacho, na mama huyu bwana wamemkuta hana simu, hana pesa, wakamjeruhi maeneo ya kichwani na kisu, sio?
Sijui kanipiga nini kwa sababu tu niona tu damu zinanitoka, lakini sijajua kama kisu au nini.